Vipi mtazamaji wa Revolution Media popote ulipo, tumetembelea DZALEKA Sport Association nchini Malawi, kambini Dzaleka, na tutaongea nao mawili matatu kuhusu kazi yao wanayoifanya kuhusu mambo ya mpira au michezo. Habari za saizi mzee?
Asante ndugu mtangazaji, tuko salama salimini.
Asante sana. Kazi inaendeleaje?
Kazi inaendelea vizuri, tunashukuru Mwenyezi Mungu, tunapambana vizuri.
Asante sana. Wakati tulipoandika barua ya kuhitaji kuwaona au kuongea na nyinyi, tuna matumaini ya kwamba walituambia kwamba tutakayeongea naye ni wewe, na wakatuonesha kwamba tuongee na wewe. Je, watu wakufahamu kwa majina, unaitwa nani?
Shukrani sana ndugu mtangazaji, kwa majina naitwa Jean Ado Ndume.
Wewe ni nani kwenye DZALEKA Sport Association hii?
Mimi kwa lugha ya Kimombo naitwa, niko na title ya General Secretary ama mwandishi mkuu wa DZALEKA Sport Association.
Labda tuwe na swali kwenye kazi ya DZALEKA Sport Association au chama hichi cha DZALEKA Sport Association. Ni nani mwanzilishi wa DZALEKA Sport Association?
Kulingana na historia ya DZALEKA Sport Association, ile jina haikuwepo kwanza. Kwanza walianza DZALEKA Football Association ambaye ilikuwa ni ancien player Malak Bahati Isalamia ambaye alikusanya ma players ambao waliwahi kucheza ligi mbalimbali asalamusika kama vile marefugee wa kabila zote za hapa Dzaleka, wa Ethiopia, Somalian, Rwandese, Burundian, Congolese na wengine, wakakaa pamoja, akatoa ile wazo na wazee wengine ambao walikuwa wamo kama vile babake Aletenta, kama vile mzee Seola, wali mzee Mpata ya na kina Flori, wale wote walikaa chini, baadaye wakatoa wazo ya kuunda ile shirika ambayo inaitwa kwa sasa DZALEKA Sport Association.
Unapenda kumaanisha kwamba yule aliyepata mawazo ulisema ni Malaki?
Yeah.
Wakati alipopata mawazo hayo akahusisha au wengine, na ilikuwa ni mwaka gani alipohusisha au wengine?
Tulianza mwaka wa 2017 mwezi wa 10, ni hapo tarehe 22, ni hapo walikusanyika kwenye ukumbi wa shirika ya Jesuit Refugee Service ambayo ni JRS. Sasa ilikuwa under ama chini ya uongozi wa Department ya Mental Health and Psychosocial Support chini ya Community Development Unit ambayo ilikuwa na angalia mashirika madogo madogo yote ya kiraia hapa kwetu Dzaleka, chini ya kibali ya Umoja wa Mataifa UNHCR pamoja na government ya Malawi.
Wakati alipopata hayo mawazo, aliwaambia chanzo cha yeye kuleta hayo mawazo na yaonekane ndani ya watu au kwa watu, ilikuwa tatizo ni nini au chanzo ni nini mpaka yeye kupata hayo mawazo?
Lengo yake kubwa ilikuwa kwamba aliona Dzaleka kunakuwa watu wanakuwa wengi, kwa sababu hii kambi ilikuwa naundwa kwa watu 10,000, sasa tunakuwa zaidi ya watu 40,000 na zaidi, na wengi wao ni vijana ambao walikuwa wanahusika na michezo mbalimbali ikiwemo football, na akapenda akuwe na wazo ya kuwa promote vijana ile talent yao, watu wajue Dzaleka na uko na maplayer. Mnajua kwa sasa hivi tuna player na sisi anacheza ku national team ya Malawi, Malango.
Nani?
Unajua ni kijana wetu alitoka kwenye timu yetu mojawapo Sinyo. Yeah, na sisi ile ndio ilikuwa wazo yake na yeye vijana kuwa promote ile talent zao zionekane, tuwaweke pamoja na tuwe na matimu mbalimbali na uongozi wa sport hapa kwetu, kwa sababu kusikuwe disorder, tujue nani anafanya hiki, huyu anafanya hiki ya.
Katika hali ya uongozi unajua kwamba tunaongoza waliosoma, ambao hawakusoma, waerevu, wajinga, au wote watu wanakuwa kwenye kundi ambayo tunaiongoza. Je, ni changamoto gani mnayoipitia nyinyi kama nyinyi?
Changamoto kubwa ambayo tunapitia sisi kama member of association ni kwamba watu wengi elimu iko chini. Ya, unajua most of refugees are uneducated people, na watu kama wanakosa education inakuwa unakuwa na shida kubwa sana kumwelewesha. Inaomba kazi, inaomba kutumia mbinu mingi sana. Sasa hivi ni miaka 9, lakini sometimes kunaona kuna watu kwenye ground anapenda tu timu yake ifunge, anasababu kama kuna sheria inasema Ya football mfano kunakuwa kuwina, kunakuwa kulose na kunakuwa draw. Ile ni iwe vile tu. Sasa masapota wenyewe wanataka tu akienda timu yake iwine. Ya, ile ni changamoto kubwa, na changamoto kubwa nyingine tunakuwa tunapata ni par rapport na sponsorship. Unajua shirika za sport kupata masponsa si jambo rahisi, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sasa hivi tuko tunaenda hatua kwa hatua. Jesuit Refugee Service, unaona kama jengo hili ni yeye alipatia Dzaleka Sport Association. Kuna jingine jengo liko kule sasa tunasema indoor game, ni centre watu wanacheza draft, pool, wanacheza chess, GD6 ile tunasema ludo, bao, na michezo mbalimbali, wengine wanafanya fitness kule. Kuna zingine ofisi zile tunaita technical offices ziko kule chini ya.
Labda tuwe na swali. Umesema ya kwamba sponsorship ni ambayo inasumbua sana awali ya support, lakini tena nikikuja kufata kwa mambo uliyoyaongea hapa nyuma, ulisema ya kwamba wakati mlipopata mawazo, wakati mwanzilishi alipata mawazo, alikuwa chini ya uangalizi wa GRS au Jesuit Refugee Service. Sasa ni unapenda kumaanisha namna gani kusema kwamba hamna sponsor? Je, Jesuit wasapoti au kuna shida fulani iliyotokea katikati yenu hapo?
Ya ni kusema kwamba kama nilisema le terme sponsorship ni kwamba unajua kushirika inakuwa na mambo mengi. Mfano tumepata jengo, lakini hapa kwetu kunahitaji ma tournament, volleyball, basketball, netball, tennis na football. Sasa ifo kupata ule sponsor ambaye atatoa kitu kidogo ambao kitasapoti. Tuna timu za football kuchanga under 15, under 17, under 18, zote tuko na timu 64. Kuzile senior timu na tunasema division 1, tuko na timu zaidi ya 18 na timu 5 za host community ambao zinatuzunguka hapa, ambao Mengwe, Palankwale, kwa Besera, zile zote zinacheza ligi ya hapa kwetu. Nikizani mnaona zone league na hapa ilikuwa hapa tulishirikisha hata timu za nje za Dzaleka zile ziko around, kwa sababu objective ya Dzaleka Sport Association ni kuleta peace and coexistence kati ya refugees and the host community. Tunaleta umoja, maridhiano na kuungana kwa pamoja. Yani kwa sababu watu wengine wanajua kama refugee ama asylum seeker ni mtu ambaye tuko ya huyu hapana, lakini kupitia michezo tunaunganisha wenyeji ambao walitukaribisha hapa Malawi pamoja na wakimbizi.
Labda ni kurudisha nyuma kidogo, umeshakuwa na miaka mingapi kwenye Dzaleka Association hii?
Sasa hivi mimi nina miaka 9.
Miaka 9.
Yeah.
Ukipenda kumaanisha, kwa sababu wakati ulipotaja majina ya watu waliohusishwa kwenye kazi hii sijasikia jina lako. Sasa ilikuwa namna gani hapo?
Mimi niko katika wale watu ambao walifanya structure ya Dzaleka Sport Association kulingana na elimu niko nayo. Ya, nina elimu ya university, nilifanya public administration ku ile wanasema WISDER, ambao kuko ile rural development
Hiyo ISDA inapatikana kwenye nchi gani au nchini gani?
na DRC, na kule sasa kwa department wanasema ya administration rurale, ni mule nilisoma, na sasa ile elimu yangu walinikamata kama vile nije nilete ile nichangie nini ninaweza. Nikasema basi hivi tunapasha tuunde sasa structure, na hii jina sasa Dzaleka Sport Association ilitoka kwa rafiki yetu ambaye ni mtu kutoka Senegal anaitwa Alpha, ambaye mliona alijenga picha ya basketball kupitia shirika ya Core Africa, na wakati walipata pesa kutoka NBA Marekani, walikosa wapi wataacha materials, ikabidi walete kwenye shirika ya sport. Sasa vikeshi yetu ilikuwa football, unaona. Sasa kule ni wenyewe ni basketball, akasema kwa sababu sisi tuwape hii materials, lazima tutafute jina na tuchange kila kitu.
Tukabadilisha Dzaleka Football ikaja Dzaleka Sport.
Mzee, tuna swali. Wachezaji wengi wanasema ya kwamba nyinyi mnakuwa chanzo cha kuharibu mpira wao, kwa sababu wakati watu wa nje wanapotuma pesa, nyinyi mnakuwa mnachukua zile pesa na kuila, na baada ya kuila mpira yao au mchezo wao unakuwa upo chini. Aone kama nyinyi mnakuwa chanzo cha kuharibu mpira wao.
Hiyo si sahihi. Kwanza ni uongo kwa sababu as association hatuwezi tukapokea pesa za mchezaji. Mchezaji iko kwenye klabu yake na masikilizano, makubaliano, ama tuseme in term of contract na timu yake.
Sijasema mchezaji, kama mtu wa nje akituma pesa ya kwamba muweke ligi.
Ya mfano mtu wa nje akituma hapa kwetu, tuna ligi tofauti, tuna zile bonanza ambazo ni mwenye pesa yake njo anagere. Sisi hatupebe hata kitu kiloko, tunampa technical support, administrative support basi. Twende sasa kwenye kama pesa zinakuja hapa kwetu, mfano tunapokea mfano 1 million. Sasa wachezaji wengi wanajua tu 1 million imetoka kwa sponsor. Sasa ile 1 million ajue kama kunakuwa technical issues, mfano feuille de match, utabidi uprinti, uandike feuille de match, uandike sheria, kwa sababu kila ligi inaruhusiwa kutokana na sheria za FAM, Malawi Football Association, inasema kila ligi ambayo inakuja ama kila bonanza ama tournament unapasha ukae chini, unaongea na wale wa viongozi wa maklabu na tunaunda sheria kulingana na majira na wakati inaenda vile. Ile yote ni kuandaa. Kuna kuwa ma referees, kuna kuwa security issues, kuna kuwa ile ligi fo kuilipia tu ipate nafasi ku niveau ya mfano ku District Football Association. Mambo ile changamoto communication, kuna kuwa sasa ground issues, wale wa kuchora, kufunga kamba, kutoa neti, si unaona kama ni viti, unaona kama ni mambo mengi sasa. Sasa wakati kuna kuja ile timu inachezeaka honor kama klabu, kwa sababu ukiangalia hata dunia nzima, waanze World Cup, utakuta gharama zenye maklabu na timu zinafanya ni nyingi kuzidia hata valeur ya ile World Cup ama kuende ku Champions League. Nakumbuka kuna president mmoja wa Mazembe, Mheshimiwa Moise Katumbi, alisema kwamba gharama sisi tunafanya inazidia valeur ya kombe tumechukua. Kwa hiyo sasa wachezaji waende na wakati, wachezaji wajifunze, kwa sababu ukianza malalamiko kama hii na wewe vision yako kwamba mfano leo tunakuwa tunakwambia tuna maplayer wanatoka Ulaya, alilipa nauli yake, anakuja onera asaidie nchi ya Malawi kwa sababu ni national yake, alikubali kama ni nchi yake ya football. Unaona, hata kama hawatakulipa kitu, lakini wewe kwanza unafanya kazi yako ya mfano ku selection. Sisi kama una player anakuwa selected, kuko 40% inaenda kwa players, 25% inaenda ku technical aspect, maana macoaches wale staff itawaongoza. Kuna kwa 25%, mule 25% inakuwa kwa Dzaleka Sport Association, mule mnatoka tena 50% ifo wa chakula wakule. Mfano leo kwenye ligi ya Bushiri tuna player alikuwa selected kutoka klabu ya Future, aliumia kwenye ground. Sisi pale kama Dzaleka Sport Association hatutapeleka ile gharama tuipelekee klabu, inatakiwa gharama iwe kwenye Dzaleka Sport Association, atunziwe, aende hospital, apitiwe scanner nini, kila kitu kyote. Ikishindikana tunatumia hata, tusifichane, tunatumia hata ile uganga wetu wa asili.
Chawi.
Hapana, sio uchawi, uganga wa asili. Kwa hiyo wachezaji waende wa update themselves, bajue kama nini inaendelea, nini inapatakiwa, kitu gani kinakuwa, administration inatembea hivi na ile tu.
Labda tuwe na swali fulani. Kukiwa mtu ambaye anahitaji kuwasapoti aliye humu kambini au aliye nje, anaweza akawapata kwa njia gani?
Tunashukuru sana kwa swali nzuri. Support tunaomba waje watu wenye nia nzuri waje. Tuna bank account. Tuna ofisi yetu hii hapa Dzaleka Sport Association inafunguliwa masaa 24. Waje watukute, kuna ma contact, watafika hapa. Kama kuko pesa wanatuweka kwenye bank account. Tuna account kwenye NBS Bank na tuna account kwenye Centenary Bank ambayo ilikuwa MyBucks ya, na ile inaweza kuwa jambo nzuri. Ndugu mtangazaji, tunaomba wafadhili waje ili sport activities ziendelee kuwa hapa kwetu.
Na labda watu wakihitaji kuwatafuta kwenye nambari ya simu au kwenye social media platform yoyote ile, wanaweza wakatafuta kwenye social media platform gani?
Ya kwenye Facebook tuko ni Dzaleka Sport Association, tuko kwenye group ya WhatsApp tuna Dzaleka Sport Association News. Kwenye website tuko ku www.nzalekasportassociation.com tuko na kwenye phone number kwenye 099 2700743 ama kwenye email sportnzalekaassociation@gmail.com.
Unaweza ukawaambia nini watazamaji au wafuatiliaji wa sport wanaokutazama muda huu?
Ninashukuru sana kwanza kwenye media, Revolution Media kwa kuja kututembelea. Tunaomba watazamaji wote wa Revolution Media wenyewe watatusikiliza, tafadhalini sana, Dzaleka Sport Association iko open, njoni wajadiliane, tupatiane mawazo, kwa sababu qui aime la correction aime la science. Lazima tushauriane pale kwenye kuma mapungufu, njoo utuongezee ile ujuzi, na tunaomba ba volunteer watu waje watumike. Hawa vijana hapa ni ma volunteer ya, tunaomba waje kuliko kubaki. Hii community yetu ya Dzaleka tunakuwa na more than 6 maki 60,000 ya watu. Tunaomba watu waje, madiscipline nyingi, kuna kwa volleyball, netball, basketball, football, na sasa hivi mnaona tunajengewa maground nyingi nyingi. Tunaomba wazazi na wenyewe mtume watoto kwenye kufanya michezo mbalimbali. Mtoto wote paka Dzaleka akuwe na sport moja nye anafanya ili msaidie kwenye afya yake ya akili na afya yake ya maisha ya kule mbele.
Asante sana mtazamaji wa Revolution Media, tulikuwa naye mwandishi wa Dzaleka Sport Association, naye amesema ya kwamba kijana unayejisikia kutumika, njoo utumike, hakuna pesa, lakini wakati ligi inaanza kuna chochote utakachokipata, kwa sababu amesema ya kwamba kuna pesa inayoingia pale na kunakuwa na pesa wanayoikatakata pale na kunakuwa mambo mengine hapo. So ambacho naweza nikakisema ni kusema ya kwamba wewe unayecheza mpira, wewe unayejua kitu chochote kile, usivunjike moyo kwa sababu ile pesa inachukuliwa kidogo, lakini jitume na fanya kazi na siku moja utaonekana na wewe pia. Ulikuwa nami mtangazaji wako S Ulonja, nyuma ya kamera ni Kwibe Boy. Usikose kulike, kucomment na kusubscribe kwenye channel yetu ili kupata yaliyo mengi zaidi. Together.